Aliyekuwa gavana Machakos Alfred Mutua daktari anafaa kujua kwamba Wakenya sio wajinga.
Naitwa Faith Kamweru, nimetoka Nakuru. Mi nikikuja hapa, mi nilikuwa najua hizi job ni free. So tumefika hapa tunaambiwa ati lazima tukuje tena sijui tu apply loan. Loan ya nini? Si kama wanataka kutusaidia, watusaidie fully, cause ukiniambia mimi saizi nitoe 150,000 sitaweza, nitatoa wapi 150,000? Alafu hii loan wametuandikia bado. Kwa hizi salary unakuta kama mimi wameniandikia nalipwa 43,000. 43,000 nitamaliza siku gani kulipa hii 150? Nitamaliza siku gani? Hata mimi hata sijui niseme nini. 400, ati unakuta mwingine kwenda ati ni 400,000.
Tumekuwa na serikali ya Kenyatta, tumekuwa na serikali ya Moi, tumekuwa na serikali ya Kibaki, tumekuwa na serikali ya Uhuru Kenyatta. Hizo ni serikali zote nne. Ya kwamba rais wa kwanza hayati Mzee Jomo Kenyatta aliongoza taifa letu kwa miaka 15, kisha Mungu akamchukua. Hayati Daniel Toroitich Arap Moi, rais wa pili, ameongoza taifa letu miaka 24, kisha Mungu akamchukua. Hayati Millie Mwai Kibaki, rais wa tatu wa Jamhuri wa Kenya, ameongoza zaidi ya miaka 10 katika kwenye madaraka na utawala wake. Rais wa nne aliyo likizoni, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai, ameongoza zaidi ya miaka 10 kwenye utawala wake akiwa rais wa nne wa Jamhuri wa Kenya. Nimehesabu hao viongozi kwa sababu utendaji kazi ambayo ninaona Alfred Mutua akifanya kia namna ya ujinga tena ya kumbavu ya hali ya juu. Nitalita hivyo kwa sababu wakileta ujinga tunakuja na ujinga. Hatuwezi somesha watoto wetu, mandugu zetu, madada zetu na kina anti zetu na anko zetu, kisha wajinga fulani wameiba serikali miaka nenda miaka rudi, watuibie tena kwa sababu wameiba county imeisha, wameletwa tena national government kuja wakuja watupore, kisha tuwapigie makofi. Mkenya leo niko na hasira kwa sababu yale ujinga ya kumbafu sana naona Alfred Mutua anafanya, nitaita ujinga na kumbafu. Hakuna jinsi serikali ambao wananchi wamepiga kura kuhusu sera ya hiyo serikali, kisha wajinga wanakaa kwa ofisi baada ya kuchaguliwa, wameshindwa kutekeleza ile kazi ama zile sera zao waliohusia wananchi. Sasa wanajaribu kupora wananchi right, left and center, wanatuibia kusoto, kulia, katikati. Alfred Mutua kabla kuwe waziri wa ajira, labor minister, alikuwa katika kwenye tourism. Ningependa kuambia Mheshimiwa Alfred Mutua kwamba sisi vijana na sisi waliposhuru sio wajinga namna Alfred Mutua anafikiria. Kuna kisa kimoja ilifanyika jana kule Nakuru County, na kisa hii inafanyika zaidi kwa sababu Alfred Mutua na mdosi wake wanadhani Wakenya ni wajinga namna hiyo. Mheshimiwa Ruto alituambia kwamba ametafuta zaidi ya kazi, nafasi ya kazi kule nje ya kigeni, aswa nje ya Ujerumani, zaidi ya nafasi 250,000. Hiyo ni nafasi 250,000 ambayo inafaa kupelekwa Wakenya vijana ambao wamehitimu kwa kazi tofauti. Kwa sababu nilitangulia kusabu serikali ya Moi, Kenyatta na Kibaki na Uhuru. Serikali ya Kenyatta ilikuwa na makampuni. Makampani walikuwa hapa Kenya wakifanya kazi nzuri sana. Hakuna Mkenya alikuwa anabebwa kama kumbafu Baada ya kumaliza masomo ya kupelekwa kule kwa wazungu, ila wazungu walikuwa wanakuja kuwekeza mali zao hapa Kenya. Serikali ya Daniel Toroitich arap Moi pia tulikuwa na makampani zote za Kenya, sugar industry, cotton na kadhalika, zote zilikuwa nafanya kazi hapa Kenya. Serikali ya Kibaki pia tulikuwa na hizo makampani, lakini hapo ndio shida ilianzia. Lakini Kibaki hakubeba Wakenya kupeleka nje waende kukuwa watumwa. Moi hakubeba Wakenya kwenda kukuwa watumwa kwa wazungu baada ya kumaliza masomo. Kenyatta mzee hakubeba Wakenya wapelekwe wazungu waende kuwa watumwa. Uhuru Kenyatta Muigai hakupeleka Wakenya, ila aliomba nafasi ya nurses kule nchi ya Uingereza ili wapewe kazi ya utabibu kule. Tunashindwa na uongozi wa Ruto. Uongozi, pesa zetu zinapotea kwenye county level, rais haongei. Uongozi inapotea national government, hela zetu zinaporwa right, center and left, hakuna mtu ananena. Kisha wamezidi sasa, wanakuja kwetu kama waliposhuru sasa. Mutua na Ruto wameamua sasa wamtutafutie kazi kule nje. Sasa tulipe zaidi ya 230,000 ili tupewe kazi. Swala ambalo nauliza, kama Mutua anasema ya kwamba na Ruto ambaye ni mdosi wake ya kwamba wamepata nafasi ya ajira kule nje, kwa nini tulipe gharama ya shilingi 230,000 kwa shughuli maalum ya kutupeleka kule nje? Scam, ufisadi, unyang'anyi, uporaji. Nataka kuonya Wakenya, usidhubutu kutoa ndururu yako. Ambia Mutua aende ambie mdosi wake, Wakenya sio wajinga, wakitaka hela waoshe mali yao, wakuwe na pesa. Mahali imefika, enough is enough. Hatuwezi ruhusu wala tutavumilia tena wakati tunaona Mutua anazunguka baada ya kaunti kwa kaunti kutuibia kwa jina ya kwamba Wakenya wanapelekwa kule uzunguni kwa ajili ya kazi. Kazi ya watchman. Nitoe 230,000 nipee Mutua na mdosi wake ambao wananiambia kwamba wanatutafutia sasa nafasi, medical checking na kadhalika. Ndugu yangu, hizo ni ujinga kiasi gani? Umejiuliza hizi kampuni ambayo inapeleka Wakenya kule wazungu ni wakina nani? Kampuni ya mdosi ambaye ni rais, kampuni ambayo ni mdosi ya hawa akina Alfred Mutua. Kisha anatuambia kwamba pesa yake ama Mkenya hataibiwa. Wewe ni mwizi, anaibia Mkenya. Mkenya hana pesa, unaambia Mkenya toe 200,000, Mkenya mmoja na 30 juu yake. Unafikiri sisi ni mafala? Nataka niambie Wakenya, kupeleka watu kule kwa zunguni ni scam, ufisadi, huizi ya kimabavu. Wameiba, hawajatosheka. Sasa wamerudi kwa kwetu ili tuuze shamba zetu, tuwape tena cash kwa mikono zao ili wazidi kutuibia. I want to tell Kenya, please, usijaribu kuhusika na mambo na njama ya kupeleka Wakenya nje. Kama kazi ya mtaani ya serikali ya Ruto ndiyo imeshindwa wengine kulipwa, so kule utalipwa? My friend, don't allow your son, don't allow your daughter, don't allow your sister and your brother. Hii ni scam ya Kenya Kwanza ya kuibia wananchi. Kuna watu wanatafuta pesa ya uchaguzi, lakini wanatafutia kwa njia mbaya. Hizi pesa zote inatafutwa kwa njia mbaya. Kumbukeni story ya Eldoret. Uasin Gishu, wale watoto walilia sana na familia zao ya kwamba walishindwa kupelekwa kule Australia masomo na Singapore. Mnakumbuka ile pesa ilipotea karibu 1 point something billion. Jamaa ule bado ni senator, anakula mshahara, analala vizuri, wanawe wanasoma kule nje, lakini wale wajinga ambao wanatuchukua ni sisi ni wajinga kama walipa ushuru ambao ni wadogo wale wa Kenya, wanao wamekosa kuenda Australia na Singapore.
Akili kichwani. Don't allow thief to thief us.